Ninaishi Japani, Tokyo. Kwa hiyo ninaombeni.
Bwana ametoa na Bwana ametoa. Anaitwa Recho Dangwa ambaye alikuwa ni maarufu na msambazaji wa maudhui mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini Recho Dangwa bwana, habari zilizotufikia hivi punde ni za kutisha sana na ambazo hazieleweki. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kwanza kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soni habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana Recho Dangwa amekumbwa na mkasa mzito ambao Tanzania imetetemeka. Wewe ambao hujasubscribe, nimekwambia kumbuka kwanza kusubscribe, ambapo utabonyeza alama nyekundu, ambapo utapata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Recho Dangwa amekumbwa na kitu gani? Kwanza kabisa tupate historia, anakaa wapi na chimbuko lake ni wapi, wazazi wake ni kina nani? Alafu mbeleni nitakuwekea full story na matukio ambayo yamemkuta usiku wa leo. Kwanza kabisa tambua Recho Dangwa ni Mtanzania halisi ambaye anafanya kazi Japan. Je, alitokaje hapa Tanzania na kwenda Japan? Basi leo hii utaenda kujua kinaga ubaga kwamba kwanza kabisa Recho Dangwa alikumbwa na kitu kizito Tanzania, akapata sponsor lake ambalo ni danga kubwa likampeleka Japan. Baada ya kufika Japan, huko ndiko alianza makazi yake. Historia kamili, anaitwa Recho Dangwa Mwakalebela ambaye yeye alizaliwa unaambiwa pande za Mbeya Rock City, ambako Mbeya Green City ndio alikozaliwa bwana Recho Dangwa, na sasa akawa maarufu sana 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 sana. Baada ya hapo alimaliza primary na sekondari. Baada ya hapo ndipo akaenda nchini Japan. Kwa sasa ndiko ambako anakaa. Je, kule anafanya kitu gani? Wengi wanajiuliza. Na alipataje ubalozi? Je, ubalozi wa Japan hauoni kinachoendelea? Kule baada ya kufika alifika kama mfanyakazi na mwimbaji mtumbuizaji wa live band. Yaani nazungumzia kama unavyosikia kuna bendi Twanga Pepeta, sijui Ndombolo ya Solo. Hao wote ambao wanarusha mioyo yao siku za weekend, basi na yeye kule hutumika kama sehemu ya kurusha roho kwa watu, ambapo anaenda kuimba live band, na mwisho wa siku anakuwa mtu mkubwa sana. Wewe ambaye hujasubscribe, nikwambia kama hujasubscribe hutoweza kuona kitu ambacho kimemkuta Recho Dangwa ambacho ni hatari zaidi katika hii dunia. Nimekwambia hivi, kumbuka kusubscribe, naenda kukuwekea video zote zinazoonyesha hali halisi ambayo anaishi kule na kitu ambacho kimemkuta leo hii usiku. Basi watu wanashangazwa huko Japan. Je, nini ambacho kimemkuta? Nimekwambia wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ikumbukwe juzi kati Recho Dangwa alikuja akamnanga sana Mwijaku, kikaumana na kikaumana kweli kweli. Baada ya kumnanga Mwijaku, Mwijaku alikaonekana anatema nyongo na shiti. Basi mwisho wa siku ikawa ni hatari zaidi. Lakini sasa hivi Recho Dangwa ameonekana pia katika mitandao ya kijamii ambapo akiongea vitu vizito ambavyo hata mimi mwenyewe sitoweza kuvitaja. Wengi wakisema clip zake ukikutana nazo immediately kumbuka kupunguza sauti. Je, unahisi ni nini ambacho huwa kinakuwepo? Mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo sikiliza kwa makini kinaga ubaga leo imemkuta pumziko la milele ya amani ya Recho Dangwa. Hiki kilichomkuta si kingine. Mungu saidia, Mungu saidia Afrika, Mungu simama na sisi. Hapa ndipo mwisho wa hii dunia. Je, nini ambacho kinachopelekea mpaka sasa hili hapa likipelekea mambo kuwa sio? Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Nitakurushia habari hizi moja kwa moja kwamba Recho Dangwa kilichomkuta dhahiri shahiri ni hatari zito.